Nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Esther Amos Bulaya atachangia kwa dakika 7. Atafuatiwa na Mheshimiwa Cecil David Mwambe. Mheshimiwa Maimuna Mtanda ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niwatakie Waislamu wote mfungo mwema wa Ramadhani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuwa nikizungumzia sana swala la serikali kuhakikisha linalipa madeni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, na leo nasisitiza mlipe madeni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hizi pesa sio zenu, nyinyi mnatunza tu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, jana nilikuwa najaribu kupitia ripoti mbalimbali. Ripoti ya BOT imeonyesha 26% ya deni la serikali la ndani wanakopa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Ukienda kwenye ripoti ya CAG latest imeonyesha serikali inadaiwa trilioni 2.7 bado haijalipa. Na hapo sijazungumzia yale madeni ya kurithi ya kwenye mifuko ya PSPF kabla ile sheria ya mwaka 95 serikali kuamuru madeni yalipwe wakati hakukuwa na michango ya 99. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hata mnapokopa kopeni kulingana na taratibu zilizowekwa kwenye mifuko. Nitolee tu mfano mfuko wa bima ya afya. Serikali ilikopa bilioni 220 kwenye sekta mbalimbali kuwepo Wizara ya Mambo ya Ndani. 60% ya huo mkopo ambayo ni bilioni 132 walikopa, hakuna makubaliano yoyote ya kimaandishi, hakuna riba. Na sheria namba 5 kifungu sheria namba 5 kifungu kidogo cha kwanza F cha sera ya uwekezaji wa mifuko ya mwaka 2020 imeeleza bayana kwamba serikali ikikopa ikope kibiashara na ilipe riba. Msipolipa riba mnachangia mifuko kukosa mapato. Hilo hamfanyi. Na hii Mheshimiwa Spika ni kinyume kabisa na lengo kuu la mifuko, kifungu namba 33 ya sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2015. Kopeni, lipeni, fateni taratibu. Na hii ilishajitokeza hata mkopo wa UDOM kipindi hicho. Mmechukua pesa kule, hamkuingia mkataba, mkataba mkaingia baadaye. Tuache. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala ambalo ni muhimu sana kwa wafanyakazi. Tumeliwairisha tu, tuliwekwa kiporo baada ya sintofahamu iliyotokea mwaka 2018. Marehemu hayati JPM akaingilia kati, akasitisha kunyonya wafanyakazi kwa kikokotoo kibovu ambacho tulizungumza kwenye bunge hili, na nimeona kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 60 ameligusia kidogo, lakini hawajasema bayana ni lini swala hili mtalitetua kisheria kwa kuleta mabadiliko bungeni, ili yale wanayoyataka wafanyakazi, kikokotoo chao kilichobeba hatma ya maisha yao baada ya kutumikia taifa hili kwa jasho na damu kiwe cha neema. Tuliwaambia mwanzo, kikokotoo hichi mkiweke kwenye sheria, kisiwe kwenye kanuni ya waziri. Hawakutusikia na hawakushirikisha wadau. Matokeo yake wakaleta kikokotoo kibovu cha 1 ya 580 kuliko hata kile kilichokuwa mwanzo cha 1 ya 540. Tulitegemea kingekuwa chini ya 1 ya 540, basi hata ingekuwa 1 ya 520 kama walivyokuwa wamependekeza awali. Hivi leo Mheshimiwa Naibu Spika, leo mstaafu anastaafu, unamwambia ile full pension unampa 25%, 75% utamlipa kidogo kidogo. Haiwezekani kumpangia mtu pesa zake. Yaani leo mwalimu anayelipwa pensheni yake labda milioni 40, umlipe milioni 25, umlipe 25%, Asilimia 25 ya milioni 40 akajenge, anasomesha huyo huyo mwalimu. Bado hajaweka sawa, mazingira mmeyaweka mabovu. Haiwezekani. Kwani tuwapangie? Mbona nchi za wenzetu wanachukua asilimia 50, wengine asilimia 75? 25% sio sawa kwa wafanyakazi wa taifa hili. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, michango haipelekwi. Sasa hivi wastaafu wengi hawalipwi. Ukienda huko Mbeya utasikia kilio hicho hicho. Bunda, maeneo mengi hao wabunge wanajua wastaafu hawalipwi, na hawalipwi kwa sababu michango maeneo mengi haipelekwi. Kwa mfano tu NSSF, michango ya bilioni 284 mwaka mzima, michango ya wanachama haijakusanywa. Ukienda pale bima bilioni 24. Ukienda mfuko wa fidia kwa wafanyakazi bilioni 116 ziko nje, wastaafu watalipwaje? Serikali hailipi madeni, michango haikusanyi. Sio sawa. Hizi pesa sio zetu, ni za watumishi wa nchi hii. Tuwape morali, tuwarudishie kikokotoo chao, tukusanye michango yao ili wawe na uhakika wastaafu wetu wa kulipwa kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, miaka 5 hawa watumishi sisi tunapanga mambo hapa, wanaenda kuyatekeleza kwa kinyongo. 5 years hatujawapandishia mishahara. Wana stress ya kupandishiwa mishahara, wana stress ya kikokotoo kibovu, wana stress ya pesa serikali wanachukua kwenye mfuko yao hawalipi, wana stress wenzao wanaostaafu hawalipwi kwa wakati, wao waliokuwa kwenye utumishi hawajui hatima yao itakuwaje. Sio sawa. Na hili Mheshimiwa marehemu Rais JPM alisema hivi, sisi wabunge tukimaliza tunapewa kitita chetu. Hawa ambao tunatunga mambo yetu humu ndani wanaenda kuyatekeleza, nawapangia asilimia 25. Tutekeleze kazi hii kwa uadilifu. Mungu atulipe kuacha legacy ya kuwatetea wafanyakazi wa taifa hili ambao wanashinda usiku na mchana kutekeleza hiyo miradi mnayojivunia leo kwamba imetekelezwa. Sio nyinyi, hawa ambao mazingira yao ni mabovu ya kazi, mazingira yao ni mabovu ya hatima ya kiinua mgongo chao. Tutimize wajibu letu, tulinde taifa letu kwa kuhakikisha haki za wafanyakazi zinakuwa nzuri.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Naibu Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Cecil David Mwambe atafuatiwa na Mheshimiwa Maimuna Mtanda. Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, nikushukuru sana kwa namna pekee kwa kunipa nafasi ya kuchangia leo ambayo ni siku ya pili ya mjadala wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa shukrani kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika, Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa mkoa wa Mtwara wakiongozwa na Mheshimiwa Chikota, viongozi wa chama na serikali wa mkoa wa Mtwara, mikoa jirani na majimbo jirani, wananchi wote wa jimbo la Ndanda na majimbo jirani, kwa namna ya pekee walivyoshiriki kwenye msiba wa mke wangu mpendwa Beatrice na walivyotutia sisi faraja. Asanteni sana, ninawashukuru. Nimerudi hapa kuja kuendelea kufanya kazi zangu nilizotumwa na wananchi wa jimbo la Ndanda, na nimesimama ili na mimi niweze kupata nafasi ya kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikiliza vizuri sana hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi nimeamua kuchagua maeneo manne matano hivi ambayo ningependa nichangie kwa sababu ndiyo yanagusa Watanzania lakini pia yanagusa wakazi wa Ndanda. Sehemu ya kwanza kabisa ni swala la kilimo. Tutatumia hapo muda mrefu kwa sababu nataka kuona wananchi wale wakazi wa Ndanda na Watanzania ambao ni zaidi ya asilimia 75 wanapata manufaa kutokana na kazi zao za mikono yao na kazi zao za shambani. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu ameongea swala la umeme, nitachangia hapa pia masuala ya afya, masuala ya barabara na mwishoni mambo mengine ya mtambuka kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swala la kilimo nimefanya mazungumzo kwa kina na Mheshimiwa Naibu Waziri Bashe na kujaribu kumweleza mambo yanayotusibu sisi wakulima na hasa zaidi wakulima wa korosho kwenye sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, niwakumbushe tu na wabunge wenzangu wote kwa ujumla kwamba mtakumbuka katika mazao makubwa matano yanayotajwa kimkakati ni pamoja na korosho. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, mwaka jana uzalishaji wa korosho umepungua msimu uliopita Kutoka msimu ule wa mwanzo. Mwaka jana tulipata tu tani 205, wakati msimu uliofuatia nyuma ulikuwa ni tani 330. Na hii imetokana na kuto kutimiza wajibu wetu sawasawa kwenye kuwasaidia wakulima. Jambo ambalo ninaiomba serikali ifanye sasa, na tumesikia hapa na kupata majibu kwamba kuna mkakati mzuri kabisa ambao serikali inakwenda kununua pembejeo kwa pamoja na kuzigawa kwa wakulima kwa pamoja ili ziweze kuwafikia kwa wakati, lakini tunaamini pia zitakuwa na ubora unaotegemewa. Niombe sana na nimsisitize sana Mheshimiwa Bashe, kama mpango huu umepangwa na serikali basi utimizwe kama vile ambavyo mumekusudia ili kuweza kuongeza uzalishaji wa korosho. Inasikitisha kuona wafanyabiashara wanajinufaisha sana inapofika misimu ya wakulima kuweza kupata pembejeo pamoja na kupata virutubisho vingine ambavyo vinatumika kwenye mikorosho. Msimu uliopita na misimu mingine huko nyuma tumeshuhudia salfa imeuzwa mpaka shilingi kati ya 35 mpaka shilingi 50,000 kwenye maeneo mbalimbali, jambo ambalo ni baya sana kiasi wakulima walikuwa wanashindwa kununua, wanashindwa kuhudumia mikorosho yao. Lakini tumefurahi kuona nia njema ya serikali hii ya awamu ya 5 na awamu ya 6 sasa kwamba wanatuahidi bei za salfa sasa zitapungua mpaka kufikia shilingi 29,000, tena zitatolewa kwa wakulima kwa njia ya mkopo ambao baadaye mnunuzi atachangia kiasi na mkulima naye atakatwa baada ya kuuza korosho zake. Hii itawasaidia sana kwa sababu tutajiondoa kwenye ile mikopo mikubwa iliyoko kwenye mabenki ambayo ilikuwa inatozwa pia kwa riba kubwa kiasi kwamba wakulima walikuwa wanufaiki na hiyo. Lakini niombe pia Wizara ya Kilimo kwamba waboreshe pia na mifumo ya ununuzi wa korosho, wasimamie vizuri sana masuala ya ushirika kwa sababu ndiyo yanayoumiza wakulima kila mara. Lakini pia tuboreshe na ule mnyororo mzima wa zao la korosho, tusiishie tu kununua korosho. Na kila mara nimekuwa nalisema hili jambo ndani ya bunge hapa, japokuwa wengine hawataki kulielewa sana, kwamba unapovuna korosho magunia 100 unapata pia na kochoko, mabaki ya korosho yale mabibo, na yenyewe unaweza ukapata takriban gunia 75 mpaka gunia 100, zinakaribiana. Na hizi kule kwetu kila mara mimi nimesema tunazitumia kupika gongo. Niwaambie ndugu waheshimiwa wabunge, ninachokiomba sasa serikali warasimishe na kurekebisha haya mambo kwa sababu hatuwezi kuyakwepa. Tumeishi namna hiyo, sasa isiwe tena tunasema ni pombe haramu kabla tujaeleza ili iweze kuwa halali nini tukifanya. Na nia nzuri ya wizara iwe ni kwamba kuona wakulima wananufaika na mazao yao ya shambani kama wanavyonufaika wakulima wa mazao mengine kwenye maeneo mengine, wakulima wa kahawa, wakulima wa miwa, na wenyewe wote wananufaika na wanapata mazao makubwa pale na wanapata faida kubwa sana. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la umeme. Nimesikia hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema mpaka sasa kuna vijiji takriban 1974, na nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, na yeye tumekuwa tukiongea mara nyingi kwamba kwenye jimbo la Ndanda mpaka sasa kuna vijiji 29 ambavyo havina umeme kabisa kabisa, na hasa zaidi kuna kata mbili ambazo na zenyewe hazina umeme kabisa, kata ya Msikisi pamoja na kata ya Mpanyani. Niwaombe mfanye kwa haraka sana kuhakikisha vijiji hivi vinapata umeme. Mheshimiwa Waziri, nishukuru sana, na haya mambo yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo kila mara nimesema. Nimefurahi sasa kusimama hapa nikitetea ilani ya Chama cha